It's another gorgeous day, tunakutana hapa ndani ya recap za Tuumbea Umbea za selfie. Yeah, ladies and gentlemen, big boys and girls. Kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea ndani ya entertainment industry na kubwa kuliko ni kuhusiana na issue nzima ya washikaji kutokea kitaa kile pale cha Nigeria. Wameweza kumjia juu bidada Tyla kuhusiana na tamasha lake ambalo alikuwa anaexpect kuweza kulifanya kitaa kile pale cha Nigeria Januari 13. Hapa nazungumzia a pop concert ambalo hii ni world tour ambayo bidada Tyla atakwenda kuweza kufanya world tour, na world tour hiyo hapo ameweza kuipa jina ya A Pop World Tour. Sasa washikaji kutokea kitaa kile pale cha Nigeria wameweza kucomplain kwa sababu moja, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kimeweza kutokea muda mchache kutoka kitaa kile pale cha South Africa. Washikaji wameweza kuleta issue nzima ya ubaguzi wa rangi, lakini pia wameweza kuleta issue nzima ya ubaguzi kwamba wewe kama sio South Africa hautakiwi kuweza kupoa katika hii nchi yetu. So kitendo ambacho kikatokea kwa baadhi ya watu ambao wanaishi kitaa kile pale cha South Africa ambao pia sio wananchi wa nchi hiyo hapo, sio raia wa nchi hiyo hapo, waliweza kufukuzwa, wengi wao wakiwa ni wa Nigeria. Video ziliweza kutrend kwenye social media. Sasa this time around wa Nigeria wanasema kwamba kwa kuwa South Africa kulitokea issue ya ubaguzi, wakatubagua kwamba sisi sio wa Nigeria, sisi sio wa South Africa, tuna kila sababu ya kuweza kutoka nchini mwao, basi na sisi Tyla hatakiwi kuja kuperform katika nchi yetu hapa Nigeria. Baadhi ya wachambuzi siku ya jana tuliweza kukuletea hapa kwa kupitia selfie, kupitia YouTube channel yetu ya KASACO Media, tukaweza kukuletea kuhusiana issue nzima ya wachambuzi kutokea Nigeria venye ambavyo wanachambua kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea. Mmoja kati ya mshikaji tuliweza kuhusika naye anakwenda kwa jina la Bucha, aliweza kuhusika hapa. Lakini pia leo bwana, asubuhi tumeweza kuamka hapa, tumeweza kukutana na mmoja kati ya wachambuzi ambao wameweza kuzungumza hii hapa issue. Mmoja wapo ni huyu hapa ambaye ameweza kuzungumzia ile kinoma noma kuhusiana na hii hapa issue. Amempa Tyla machaguzi mawili, amemwambia hivi, una kila sababu ya kuweza kuchagua kati ya haya mawili. Moja, chagua kuto kufanya show yako ndani ya nchi yetu ya Nigeria, au ukija kufanya show yako kaa ukijua kuna vurugu moja takatifu itaweza kutokea. So option ni kwenu. Lakini pia akatoa wito kwa uongozi pamoja na serikali ya Nigeria kuweza kuzuia hili tamasha la mtu mzima, la bidada Tyla kuweza kufanyika nchini kwao. Na very soon kwa kupitia social media tumeweza kuona kwa kupitia social media baadhi ya posti ambazo zimeweza kuonesha kwamba tamasha la bidada Tyla ambalo linakwenda kwa jina la A Pop World Tour halitofanyika tena nchini Nigeria. Ile ratiba ya Januari 19 imekuwa cancelled kuhusiana na issue nzima ya hiki kitu ambacho kinaendelea. That's it ladies and gentlemen, ndani ya recap za Tumbea Umbea. Lakini ya mwisho naomba tu nikwambie kuna moja kati ya waziri kutokea nchini Nigeria pia amelivalia njuga hili jambo na kusema kwamba anaiomba serikali ya Nigeria pia kuja kusimamia kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea, ipige ukaguzi wa visa ya Tyla kama kile kitendo ambacho alichokifanya serikali ya South Africa pindi ambapo msanii kutoka nchini Nigeria, hapa namzungumzia Ayra Starr, alivyokuwa ana onyesho lake kitaa kile pale South Africa, serikali ya South Africa ilipiga ukaguzi wa kushanto. Sasa pia huyu waziri ambaye anakwenda kwa jina la Natasha pia ameiomba serikali ya Nigeria kupiga ukaguzi ule ule ambao alipigwa msanii kutokea nchini Nigeria, hapa namzungumzia Ayra Starr. That's it ladies and gentlemen, subscribe kwa ajili ya kuweza kuwa ni moja kati ya mtu ambaye unapata more infos kutoka kitaa hiki hapa cha KASACO Media. Hii inaitwa recap ya Tumbea Umbea kutokea hapa Selfie na kutokea hapa Kasaco. Baadaye baadaye crew ya mtu tatu itakaa hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unakula bonge moja package ambayo haipatikani sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa KASACO Media na Selfie. Ladies and gentlemen, utakutana na mbunge Uswahilini Sharks 24/7, lakini bila kumsahau mbunge kutokea kitaa kile pale cha jimbo la viti maalum, jimbo la Michambo, hapa namzungumzia Da Bonge, bila kusahau mbunge wa Gen Z Kelvin K.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.